Umeingia kwenye ndoa, mitikisiko midogo midogo tuivumilie,
Na katika hayo mjumuisho wa changamoto mbalimbali ndiyo inakuja kutengeneza sasa kwamba baba ukae karibu na familia, kwa maana
tupunguze ubizi, tukae karibu na watoto wetu. Likitokea jambo baya la mtoto kuadhibiwa, anasema subiri baba yako
Aje.
aje
aje. Wewe baba unaonekana kwenye maisha wewe ni wa kutoa adhabu tu.
Wewe unanyamaza, unapoza ile sauti ili mtoto asiweze kuathirika na kile anachokisikia kutoka kwenu.
ndio
Lakini yeye utakuta anapaza ile sauti, anasema bwana, hakuna kufunga milango. Unafunga milango ya nini?
anafoka, anabwata,
Yaani mtu anapayuka payuka, yeye anabwata. Kwa hiyo changamoto, unaweza ukasema labda turekebishane, mwenzako hataki kujirekebisha. Yaani hapo cha msingi mimi ninachoona.
Mmekoseana, kaeni chini, myamalize kama watu wazima.
Lisha watoto wako wewe miaka 3, hakuna shida.
ndio
Siku moja kosa, watoto wote watajua kwamba ile sukari pale hukununua wewe.
ni shida.
Shida ndo hii, yaani ndo hapo ndo hicho mimi nilikuwa namaanisha.
Ikimwagika tu utasikia babako kaacha sukari hapo.
Naam, asante ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Gumzo la Ndoa. Leo ni siku nzuri tena, siku mwanana, siku ya kutazama na kusikiliza kipindi chako murwa, kipindi ambacho kinakuja kwenu, na leo nimesheheni wasanii mbalimbali, wasanii maarufu kabisa na washiriki nguli kabisa wa kipindi hiki cha Gumzo la Ndoa. Moja kwa moja tunaweza kujitambulisha. Ndugu yangu upande wa kulia, karibu.
Mimi naitwa Pogwa MC Bonge, mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
Asante,
Mimi naitwa Manisha Emedi, mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
asante,
Mimi naitwa Juma Constantino, mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
asante kabisa. Tunao kama tulivyosema, tunao washiriki nguli, washiriki ambao leo wako katika Gumzo la Ndoa hili katika episode ya 5, na tunakwenda moja kwa moja katika episode ya 5, na tunakumbushia kidogo katika episode ya 4 tulipotokea maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa tuliona namna ndoa na changamoto zake, lakini pia tukagundua swala zima la mahusiano ya ndoa ama maisha ya ndoa yanabebwa na neno uaminifu, neno ambalo linatengeneza ubora wa ndoa. Kwa hivyo moja kwa moja naenda kwa mshiriki namba 1, karibu.
Nishukuru kwa karibisho huo. Kwenye changamoto kwanza tulizungumzia uaminifu. Wanandoa wengi si waaminifu katika ndoa, si waaminifu kwa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tulijaribu kuona na tukazungumzia kwamba inawezekana hata simu zikavunja ndoa, ni sehemu ya uaminifu. Lakini uaminifu huu haukuletwa na simu. Hata kabla ya hapo wako watu ambao kwenye ndoa si waaminifu. Kwa hiyo tulichukulia hiyo kama changamoto ya ndoa ili kuweza kuona sasa namna gani watu wanatakiwa kufanya kuepuka changamoto hii ya uaminifu tuliyoizungumza. Lakini si peke yake, ndoa ina changamoto nyingi. Kwa hivyo nadhani ni vizuri pia tukaelewa, tukapata ufahamu wa pamoja. Changamoto ya uaminifu ni moja, lakini ziko changamoto za maisha katika ndoa. Mmeingia kwenye ndoa, maisha yametetereka. Mmoja, na hasa mara nyingi hii maisha yakitetereka, mama ni rahisi kuchomoka, kuanza kutafuta maisha bora zaidi kuliko yale.
Sababu maisha bora zaidi,
Hiyo nayo changamoto nyingine.
changamoto. Sawa, yaani tunasema kwamba ni sababu mbalimbali zinazoelekea kuvunjika kwa uaminifu. Karibu mshiriki.
Hapo kwenye kusema kwamba maisha yanapoyumba, mwanamke ndo anapokuwa na, yani mwanamke anakuwa, mwanaume akishayumba kiuchumi, mwanamke ndo anaweza akatoka nje ya ndoa yake, si ndio hivyo?
Ndio, ndio,
Ila mi naona sio kweli, kwa sababu
ndio,
uaminifu unabaki kuwa uaminifu na kwenye kipato kinabaki kuwa kipato. Unajua, mnapoanza maisha watu wawili, mnakuwa nyinyi kama nyinyi, makubaliano yenu. Hiyo inategemea na roho ya mtu, nafsi na tamaa zake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kwa hapo mimi nasema sio kweli, kutakuwa kuna kitu kingine ama sababu nyingine inayopelekea mwanamke kwenda nje ya ndoa yake.
Kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa yake.
Kutokuwa mwaminifu.
Na ngoja. Iko hivi, kipato kinaweza kuchangia kuleta uharibifu katika ndoa. Na labda niseme tu, kwenye maisha yakiwa mazuri sana inachangia kwa mwanaume kutoka nje ya ndoa yake, kwa sababu ana uwezo.
Ni kwa sababu tu wanaume.
Huyo mwanaume kipato kikiwepo nyumbani, kipato kikikosekana, mwanamke atavumilia shida, mwisho wa siku ataona ah.
Ndio.
Ni kwa sababu wanaume
Kwa hiyo ukiwa tajiri, ukiwa na kipato kizuri, ni mara nyingi inatokezea kwa wanaume wao ndio wanavunja uaminifu kwenye, na ukiwa hauna kitu kabisa, ni asilimia kubwa mwanamke naye anaweza kuvunja uaminifu. Sio wote, lakini kwenye asilimia. Yaani umaskini unaleta uharibifu wa ndoa na utajiri nao unaleta uharibifu wa ndoa.
inategemeana.
Sasa bwana mkubwa, sawa, ndio tunalisema kwamba uaminifu inategemeana na nini? Maisha, si ndio? Nyinyi mmeanza maisha, yaani maisha tu kwanza yanaanza. Unajua mtu anaweza akakuchukulia uaminifu pale mnapokutana nje, umeona, kabla hajafika ndani, hamjaanza kuishi mkiwa pamoja.
Ndio.
Lakini pindi pale unapomuingiza ndani, kwamba kakaa ndani, anakuta picha nyingine tofauti na ile aliyokuwa anakuona nje.
Ndio. Ndio.
Hapo kiukweli uaminifu unaanza kushuka. Ndio maana mwisho wa siku nakuta mtu, huyu mwanaume nilikutana naye alikuwa hivi, hapa kanileta imekuwa hivi, huyu kweli maisha yetu ataenda? Hapana. Hapo hapo uaminifu kasha asilimia fulani kashajipunguza.
Na hapo ni kwamba nikukatishe kwenye episode ya 3 tulizungumzia kwenye maisha ya uchumba.
Umeona? Yeah.
Tulizungumzia kwenye maisha ya uchumba kwa maana watu wasi-act, wasiigize ili waweze kuingia nayo moja kwa moja kwenye ndoa, na maisha ya uchumba ndio yanatengeneza ndoa.
Yeah. Sasa ndio hicho sasa mimi ndio nilichokuwa namaanisha. Ndio. Sawa sawa.
Sasa ukiigiza una gari kumbe gari la kuazima, umeigiza una suti ya kuazima, mwanamke anaingia ndani ya vioni, maana lazima tafarani,
Ndio. Lazima mtafaruku
Tatizo.
tatizo linatokea.
uwepo. Lazima mtafaruku uwepo. Yaani ndio hicho.
Sasa nikija kwenye hoja ya mshiriki mwenzangu alizungumzia kwamba changamoto ya maisha sio sababu ya mwanamke kutoka nje ya ndoa. Mimi namuunga mkono kwa asilimia nusu, kwa sababu si wanawake wote wenye kufanya hayo kwenye changamoto hizo. Baadhi ya wanawake wanavumilia kweli kweli, yani wana maisha magumu na bado hana mudi ya kutoka nje kumsaliti mumewe ama kuvunja uaminifu wao. Lakini baadhi ya wanawake hawana uvumilivu, hawana stahimili.
Asilimia 80.
Yani unakuta
Kwa hilo ni asilimia 80 shehe wangu.
wali nyama upatikani, wala mambo pizza hakuna, kila siku ndondo dagaa.
Kabisa.
Kuna mishikaki pembeni, anafuata mishikaki.
Sasa ndio hicho sasa nilichokuwa nakisema mimi. Mmekutana huko, ulikuwa unamchukua unampeleka baa, anakula hiki. Yaani ukifika pale unamuita, mhudumu njoo, msikilize. Sasa tumefika nyumbani. Nimeacha 3000.
Na hiyo ndo changamoto.
Nimeacha 3000. Hapo inakuwa wakati nilikuwa nikimpeleka sehemu anakula 10,000, 15,000. Sasa huku sasa imekuwa changamoto 3000. Hapa akienda dukani anakutana na mchele 3000. Inakuwaje? Au maisha yanaenda kweli?
Kwa hiyo wakati mwingine mwanamume tatizo la kuchangia uaminifu kuvunjika si mwanamke peke yake.
Haya hawezi kwenda.
Sasa kipato kile. Labda
Unaweza kuwa na kipato kama ulivyosema mwanzo mlikuwa mnakula bata batani, kuku kukuni.
ndio.
Sasa ameshaolewa, wanaishi ndani, mwanamume anapunguza bajeti, wanakula dagaa dagani.
Sasa sawa sawa shehe. Sawa, nishakuelewa shehe wangu. Lakini sasa we hiyo batabatani hiyo walikuwa wanatoka kila siku au ndo ile bana mtu kapata hela mchezo bana, baby uko wapi?
Ndio.
Niko nyumbani, basi njoo tukutane sehemu fulani. Kumbe na hela mchezo. Ndio hiyo anaenda kuitumia pale. Sasa leo je, kila siku inahitajika matumizi nyumbani. Hiyo
Sasa pamoja na hayo yote,
Ndio.
iwe ni umaskini, iwe ni utajiri, iwe ni uaminifu tu wa kawaida, iwe ni simu, iwe ni chochote, maana yake ndoa imeharibika.
Naam. Vishawishi imeharibika.
imeharibika ndio.
Sasa wanandoa wafanyeje kuepuka hayo yote kwa ujumla wake? Nini kifanyike?
Hapo kiukweli kwa mimi, kwa uelewa wangu kwa kweli.
Ndio.
Yaani wanandoa, kitu cha kwanza uaminifu. Tunarudi pale pale kwenye uaminifu. Amini kile kinachopatikana na muamini pia yule anaenda kukitafuta.
Kwa hiyo nataka kutuambia sasa, baina ya mwanamke na mwanamume, pamoja na changamoto zote ambazo zimeonekana, bi maana za maisha, za simu, za vishawishi, kinachotakiwa kikubwa ustahamilivu.
Kikubwa ndio hicho shehe.
Kutengeneza uaminifu lazima wapate ustahamilivu wa kutosha kabisa.
Sana. Yaani bila hilo ndoa haiwezi kudumu hata siku mbili.
Sasa hapo nini kifanyike ili kurudisha sasa hiyo ndoa na huo uaminifu tuweze ili maisha yaendelee ya wanandoa?
Kikubwa ni kwamba sawa. Unajua kwenye ndoa hizi mkishaanza kuishi pamoja, sawa, ndo kwanza labda leo ndo mmeitana ndani, maisha ndo yanaanza moja.
Ndio. Ndio.
Kuna wale umeacha simu hapo umeenda kuoga, anachukua. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo namba moja. Kikubwa zaidi hilo inabidi uepukane nalo.
Kwa hiyo watakuwa mnasema watu wakiane mipaka katika maisha ya ndoa, kwamba ili nifanye wewe, ili nisifanye mimi,
Yaani ukitaka kutovurugikiwa mipaka hiyo
mipaka iwepo. Asante.
Yaani pamoja na mipaka, lakini kwenye maisha ya ndoa, unajua maisha ndoa
na uaminifu ndo utabaki kuwa.
Ndio.
sio maisha ya kuigiza.
Ni kweli.
Ndio.
Kuigiza leo unaweza ukaigiza hivi, kesho ukaigiza hivi, lakini yale ndio maisha yako.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kwanza narudia ile sentence yangu ambayo nilisema, ukubali baadhi ya uhuru wako haupo ukishaingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Ni sahihi.
Sasa ndio kinakuja uvumilivu, ucha Mungu, hivyo vitu vikupelekee. Lakini unatakiwa ujue kwamba unapokuwa huna uhuru, sehemu ya uhuru wako uliokuwa nayo zamani haipo, ndio hiyo sasa ya kuulizana, ukubali, kuelekezana, haijalishi mume nani mke nani,
Ndio.
Sawa sawa.
lakini tudumu katika upendo ule ule. Yaani mtu ukimpenda, hata kama kuna jambo limefanyika, unaweza ukamsikiliza. Lakini la zaidi ambayo lazima tulifanye kama wanandoa, la zaidi uwe zaidi ya mume na mke awe zaidi ya mke.
Hilo ni ndio. Ya mtu. Hilo ni sahihi.
Yaani siku hizo wanaita mke na nusu au mume na nusu.
Okay, mume na nusu.
Yaani maana yake si mke tu kwa sababu mrembo kapendeza basi, huyo mke. Ile na nusu lazima ashiriki kwenye maisha mnayoishi.
Kwa 100%.
Yaani kama mkeo anachangia kushiriki kwenye mapato yenu ya nyumbani kwenu, anakuwa na umuhimu zaidi ya mwanamke.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo akifanya kosa dogo utamhukumu kama mke, lakini kwenye mchango wake kwenye ile nusu ile kwenye familia utaona hii ni bahati mbaya. Na mwanaume ni hivyo hivyo.
Hivi.
Ndio maana nikasema kipato kwenye nyumba kinaweza kuvuruga. Yaani mwanamke akiwa na uwezo wake, wako wanawake wanaolewa kwa sababu ya kupata maisha.
Ndio.
Yaani naolewa ili niishi tu, lakini akipata kazi yake na mshahara wake nakwambia mwanaume wa nini atanisumbua.
Kweli kabisa.
Lakini hao ni ndio,
Wapo. Ila sasa wewe unachotakiwa ni kuhakikisha kipato cha mwanamke kinakuja kwenye familia, kipato cha mwanaume kinakuja kwenye familia. Mkikubali ile kujenga familia moja, kila mmoja atakuwa ni muhimu kwa mwenzake. Kwa hiyo kosa dogo haliwezi kuchukuliwa kwamba tuachane, hapana, litachukuliwa tulisawazishe. Lakini kama ni mke tu alikuwa anavutia tu, huu mwaka wa 15 unaishi naye, mvuto ule upo.
Lakini Bwana Pogo, hilo sawa ulolisema, lakini sasa changamoto mimi naona bado, kwa sababu nikiangalia kwenye uhalisia wa maisha, maisha halisia kabisa,
Ndio.
hiki kitu mimi nishakutana nacho.
Ndio.
Sawa. Mwanamke ana kipato,
Ndio.
mimi kipato changu ni cha chini, ni cha kubangaiza bangaiza. Nasema Bwana Pogo, ni hatari sana. Yaani ni hatari sana. Yaani unakuwa unatamani tu bora hata angekuwa ana kazi akae tu nyumbani akae atulie. Maana ni tatizo.
Manyanyaso ni mengi.
Kwa sababu yeye ana kipato kikubwa sawa. Umeona? Lakini sasa kile cha kwake kukitoa mfukoni bwana, huyu mume wangu naona hali yake si atoe aweke. Hiyo biashara haipo.
na hiyo ni mara nyingi,
Akiamka asubuhi.
Hebu tumsikilize mwenye jinsi
Ndio.
ni mara nyingi sana mambo hayo yanatokea
yake anasemaje.
Ndio.
kwa wanawake ambao hawana elimu.
Aha.
Utakuta mwanamke kapata maisha, yeye mwenyewe kapatiwa yale maisha, hajapata kwa elimu yake, kwa mipango yake.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Yaani yeye kafanya kupatiwa tu yale maisha. Ni lazima atakuwa na kile kiburi kwa sababu hajui maana ya maisha ni nini. Umeona? Wapo wanawake kama hao na kwenye makundi yao wapo, ni wengi tu, lakini wale asilimia nyingi sana wanakuwepo hawana elimu na kipato chao kile walichokipata. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo kubwa sana linachangia.
Lakini kama umesoma, unajua mipango yako ya kazi, unajua kuendesha familia yako, huwezi kuacha watoto wako na njaa eti kwa sababu mwanaume hajakuachia wewe pesa. Au huwezi kuto kupika kwa sababu mwanaume hajatoa hela yake na wewe pesa unayo. Hiyo pia ni elimu.
Aha. Kwa hiyo mafunzo pamoja na elimu, lakini yote mwisho wa siku kuna wanasema maisha haya yanategemeana baina ya mwanamume na mwanamke, lakini nasema kiongozi wa nyumba au wa familia ni baba.
Na mwanamke
Haijalishi mama na kipato kikubwa sana au baba na kipato kidogo sana. Mwanamke hata akiwa na kipato kikubwa vipi, kuna nafasi ya yeye kuwa mke na huyu kuwa mume. Ana nafasi ya kushuka kwa mumewe kama mumewe, haijalishi yeye kipato chake kina ukubwa kiasi gani.
Sasa ni hivi.
Sasa ngoja, pamoja na hiyo nafasi,
Ndio.
Ndiyo,
lakini tunasema uwe zaidi ya mwanaume na mwanamke awe zaidi ya mwanamke.
ya mwanamke
Yaani maana yake yako majukumu ya kawaida mwanaume anayetakiwa kufanya na mwanamke naye ana majukumu yake, lakini ujiongeze kwenye majukumu yako yale ambayo unapaswa kufanya, ufanye na mengine na ziada yake, ili mwenzako akuone wewe ni muhimu katika
ndiyo.
ni bora
nyumba ile. Na mwanamke hivyo hivyo, yaani asibaki tu kwa sababu ni mwanamke anapika anaogesha watoto, hapana. Awe mbunifu, awe mshauri mzuri, kwa maana ukimkosa unahisi angekuwepo ungefanikiwa. Sasa akishakuwa na umuhimu ule, matatizo madogo madogo ya uvunjifu wa ndoa yatakuwa hayapo, kwa sababu kila mmoja ana kitu muhimu kuliko kile ambacho kimesababisha ameoana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ushauri wangu.
Asante ndugu mchangiaji wa hoja hii, kwa maana halisi tumegundua kila mwanandoa katika wanandoa wawili hawa, yaani mwanamke na mwanamume, kwanza ana nafasi yake katika ndoa hiyo, kwa maana mwanamke ana nafasi yake kubwa katika ndoa na mwanamume ana nafasi yake kubwa katika ndoa. Ili maisha yaendelee kuwa vizuri, kila mmoja achukue nafasi yake kiukamilifu. Baba ama mwanamume yoyote, kaa kwenye nafasi yako kiukamilifu. Mapungufu kwenye nafasi yako yatarekebishana kidogo kidogo, kwa utulivu na kwa utaratibu. Mwanamke, kaa kwenye nafasi yako kama mwanamke, kwa sababu nafasi yako ipo. Mapungufu ya nafasi yako yatarekebishana kidogo kidogo. Kwa maana yakionekana mapungufu kwenye nafasi yako kama mwanamume, kubali kusikiliza ushauri wa mkeo. Na kwa maana mwanamke, yakionekana mapungufu kwenye nafasi yako kama mwanamke, kubali kusikiliza ushauri wa mumeo. Ndio.
Kwa hiyo inayo changamoto, mwanamke utakuta sasa anakaa chini anajiuliza sasa, kwa hiyo mimi kwa sababu nina kazi au nina biashara, huyu tena pesa zake hapa nyumbani hakuna bajeti ya nyumbani hazionekani.
Hazionekani.
Umeona? Hiyo nalo ni tatizo. Kwa hiyo mwanaume, baba wa familia, unatakiwa usimame wewe kama wewe ili ujue tu kwamba hapa mimi nina familia, sawa?
Ndio.
Mwanamke usaje japokuwa na kazi yake na biashara zake, lakini lazima mimi hapa ndo sosi kubwa ya yeye kuwepo hata kama ana pesa zake. Umeona?
Hiyo sasa, hiyo umesema vizuri.
Lazima uendeshe familia yako.
Sawa.
Umesema vizuri kwa sababu ukisema jukumu la muongoza familia ni baba, maana yake majukumu yote pale nyumbani ya baba.
Ndio.
Na ukumbuke wakina mama hawa tunawapenda sana,
Sana.
Kweli kabisa.
lakini wakina mama, lisha watoto wako wewe miaka 3 hakuna shida.
Ndio.
Siku moja kosa, watoto wote watajua kwamba ile sukari pale hukununua wewe.
Ndio shida.
Shida ndo hii. Yaani ndo hapo ndo hicho mimi nilikuwa namaanisha.
Ikimwagika tu utasikia baba yako kaacha sukari hapo.
Basi.
Yaani siku moja watoto pia wataambiwa kwamba sukari hii sio ya baba.
Tatizo hilo. Hilo ni tatizo kubwa sana.
Kweli kabisa. Hata hela ya shule ulikuwa unatoa wewe, siku wewe huna, katoa yeye, anajua baba kwa hela shule hajaacha hapo.
Sasa
Na mimi niwaambie
hapo tunasema ni ukatili, ni unyanyasaji wa kijinsia.
licha ya unyanyasaji tu, mimi nawaambia kina baba, wakina baba wenzangu wanaonisikia,
Ehe.
Ndio.
Ndio.
wakati mwingine tunachonganishwa na wakina mama.
Pamoja na familia zetu.
Yaani mama yule anakuchonganisha kwa watoto.
Toto, yes.
Anabeba watoto kwa pesa uliyompa wewe, anawapeleka kwenda kutumia kuishi vizuri, anawapeleka shule, analipa ada, fedha uliyoacha wewe, maanake wewe uko bize.
Ndio. Ndio.
Tupunguze ubize, tukae karibu na watoto wetu. Likitokea jambo baya la mtoto kuadhibiwa, anasema subiri baba yako
Aje.
Aje.
aje. Wewe baba unaonekana kwenye maisha wewe ni wa kutoa adhabu tu, lakini shule anapelekwa na mama, ada analipiwa na mama, kuogelewa anapelekwa na mama. Sasa fainali uzeeni, baba na mama mmezeeka, watoto wanaangalia mama alifanya vitu vizuri kuliko
Baba.
Baba, hiyo ni kweli.
wakina baba. Tujirekebishe.
Nalo tatizo hilo ni kweli kabisa.
Tujirekebishe kote kote kwa sababu unaweza ukawa unatoa hayo mahitaji ya mtoto kwenda shule, kwenda sijui wapi, mtoto anakuwepo hajui, yeye anachoona kwa baba sawa anatoa hela, lakini baba kwa muda huu yuko wapi?
Ndio.
Umeona? Mtoto naye pia muda mwingine anahitaji kukaa na baba yake na mama yake, ni familia yake.
Ndio.
Sasa kila siku anaona anatoka na mama, anatoka sijui na dada na kaka, amuoni baba. Hiyo naye ni changamoto. Kwa hiyo kuna muda mtoto au watoto, familia inahitaji nani? Baba. Hata kama unatoa pesa ya shule, sijui kwenda kula sijui vitu gani huko na watoto kwenda kula ma ice cream makoni, lakini bado mtoto anahitaji kuwa karibu na nani? Na baba yake. Hilo naye ni changamoto, tatizo.
Ila na kina mama mwache kale ka sentence kenu, wanangu nawahudumia hivi mje mnilee baadaye. Wewe sema baba yako katoa.
Sasa hapo hilo ni
Hilo ni la msingi, la msingi.
Hilo nalo tatizo.
sawa, hilo nalo pia ni sawa na pia ni tatizo. Hapo inabidi turekebishe sasa.
Ndio.
Kwa watakaotazama kipindi hichi, wanaosikiliza, lazima tufanyeje? Turekebishe. Wamama upande mwingi sana, asilimia kubwa sana. Umeona? Baba hata kama anatoa, lakini mama anajionyesha yeye ndo mtoaji mkubwa na yeye ndo anafanya kila kitu. Lakini pia wababa pia mjue nafasi zenu kwamba watoto wanakuwa wanawahitaji sana, yani popote pale, hata uwe busy kiasi gani, jaribu kubalance muda wako, aidha
Sasa
Sasa ndo tunarudi pale sasa, ndo tunarudi sasa kwenye uvumilivu, kuvumiliana.
mwezi au wiki.
ndio.
Unajua neno kuvumiliana bwana, inabidi kikweli msikilizane.
Ndio.
Unaona, ukiona mwenzako kateleza bwana, mnakaa chini wawili kama mke na mume.
Ndio.
Unaona bwana, kuna moja mbili tatu, kuna moja mbili tatu, mnaliweka sawa.
Naliweka sawa sawa.
Mkitoka nje watoto watoto wanaona nyinyi mna furaha tu, wanaona maisha mazuri, lakini kuna hizo bwana, yaani mtu anashindwa kuvumilia kwa kila kitu.
Subiri, samani hapo hapo, ngoja nikukate.
Unajua maisha bwana, inabidi tuvumiliane kiukweli.
Ndio.
Uvumilivu upo, kurekebishana, lakini kuna mwanaume mwingine utakuta yeye anasimama, wewe unamvuta, labda unafunga mlango wa chumbani kwenu kwamba hutaki watoto wasikie yale mazungumzo yenu, lakini hiyo utakuta anakwambia acha kufunga milango, unafunga milango ya nini bwana?
Ndio. Ndio.
Hebu achia, hebu toka. Kwa hiyo utakuta anaongea mpaka watoto wanafanyaje? Unasikia hiyo changamoto. Pia mimi mwenyewe ninayo, mimi mwenyewe binafsi ninayo na naipitia.
Okay. Ndio.
Utakuta labda wewe unanyamaza, unapoza ile sauti ili mtoto asiweze kuathirika na kile anachokisikia kutoka kwenu, lakini yeye utakuta anapaza ile sauti, anasema bwana, hakuna kufunga milango.
Ndio.
Unafunga milango ya nini?
Anafoka, anabwata.
Yaani mtu anapayuka payuka, yeye anabwata. Kwa hiyo changamoto, unaweza ukasema labda turekebishane, mwenzako hataki kujirekebisha. Yaani hapo cha msingi mimi ninachoona, kutokana kila mtu ana tabia yake. Ukishaijua tabia ya mwenzio, wewe inabidi uwe chini, ujishushe tu.
Nani awe chini?
Sana sana wanawake.
Hapo sasa.
Mimi najua mwezi kuwa chini kwa sababu tayari ni wanaume.
Hatukuumbwa hivi.
Na katika yote na katika hayo mjumuisho wa changamoto mbalimbali ndiyo inakuja kutengeneza sasa kwamba baba ukae karibu na familia, kwa maana watoto wanapata muda mwingi kukaa na mama.
Sawa, na amkubali kuwa chini.
Hata likitokea jambo baina ya mama na baba, kwa kuwa watoto wana upendo na mama sana, au mama ana upendo na watoto, watoto wanaweza kwa sababu ya kutengeneza mama aendelee kuvumilia maisha. Ndio tunapokuja kuna uvumilivu kwenye pointi yako ile kwamba sisi kina baba tutumie na muda angalau uchache kuonesha upendo kwa watoto wetu, japo tuweze kuwafikia wamama, maana mama wanakaa nao sana watoto
Tunarudi pale pale kwenye uvumilivu.
Sana.
lakini sisi japo tutenge muda wa kukaa nao kuonesha upendo ule wa karibu, ili changamoto zenu baba na mama zinapowakuta watoto wawe sehemu ya kumaliza zile changamoto.
Changamoto.
Asante ndugu mtazamaji, katika kipindi hiki cha Gumzo la Ndoa tunaendelea kudadavua katika pointi ya maisha ya ndoa, na sasa tunaendelea nini kifanyike katika hali ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika maisha ya ndoa. Tumegundua zipo changamoto mbalimbali za simu, za uaminifu, za kipato, lakini hatima yake nini? Nini hatima ya kukabiliana sasa zile changamoto ziwe zimeondoka ama zimekwisha ama zipo tunazikabili, lakini ndoa inaendelea kusimama kwa upendo ule ule na wa dhati kabisa. Karibuni washiriki.
Kwanza liko jambo aliongea Bwana Juma, alisema uvumilivu,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini ukasemwa upendo.
Ndio.
Yaani mtu ukimpenda utamvumilia, zikitokea changamoto mnaweza kutafuta namna bora.
Ndio.
Lakini alimaliza pia dada akasema mkae chini mzungumze. Kwenye kukaa chini hapa kuna shida kidogo.
Ndio. Aha.
Yaani mtu anapata tatizo anafikiri kwenda kulitangaza kwa watu ndio atapata ufumbuzi. Kumbe hujui unakopeleka tatizo lako kwenyewe kuna tatizo kiasi gani.
Ndio naenda kuongeza tatizo.
Hiyo nawaambia na nawapa na mfano kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna kijana mmoja alioa katika Ndoa ile mjomba wake ndio alikuwa msimamizi wa kila kitu.
Ndio. Msimamizi. Ndio.
Akamwambia yule binti bibi harusi kwamba huyu kijana nimemlea mimi, kakuwa kwangu baada ya kufiwa na wazazi wake.
Ndio. Wazazi wake.
Kwa hivyo akileta shida yoyote njoo kwangu,
Namjua vilivyo
usiku mchana njoo kwangu.
kwangu,
Yule binti akaona changamoto zote sasa zinapelekwa kwa nani? Kwa mjomba.
kwa mjomba
Siku moja imefika saa 4 kamili hajarudi
Nyumbani.
nyumbani.
nyumbani. Yule binti akaamua aende kwa mjomba. Mjomba anaishi Kinondoni. Kwa usafiri wa kawaida kutoka Kinondo Tabata mpaka Kinondoni amefika saa 6 kasoro.
Ndio.
Anagonga geti, anafungua shangazi. Mwanangu, mbona usiku? Karibu. Kaa kwanza. Sikai na shida ya mjomba.
Ndio.
Lala kwanza. Hapana, nataka mjomba ili niongee. Akaambiwa mjomba wako hajarudi. Hiyo saa 6 mjomba hajarudi.
Saa 6 hiyo. Hajarudi.
Hajarudi bwana.
Na yeye kule nyumbani katoka saa 4 muda mrefu.
Kule katoka saa 4.
Se.
Wanasubiri wote na shangazi sitting room mpaka saa 8 mjomba
Mjomba rudi.
Hajarudi.
hajarudi. Katika hali ya kusinzia, binti kaingia chumba cha watoto kalala, mama huko. Asubuhi mjomba kaamka, sijui alirudi saa ngapi.
I say.
Anaambiwa bwana, mwanao yupo anakusubiri. Saa 4 mjomba ndo anatoka ndani. Najua vyumba vyetu self contained, sio?
Ndio.
Mjomba anatoka pale, kesha badili, anaitwa yule binti kufika sebuleni, akasema mjomba, nimekuja kukusalimia.
I say.
Kwa hiyo ile kesi haijazungumzwa.
Haijazungumzwa.
Hajazungumzwa.
Kwa sababu aliona anamshtaki mtu wa saa 4 kule saa 8
Saa
Saa 8 mtu
mjomba hajarudi.
8 hajarudi
Hajarudi.
ase
Kwa hiyo mimi niwaombe usitoe matatizo yako nje,
bwana. Ndio.
nje.
hujui unakoyapeleka kuna uzito kiasi gani.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo wewe mume ukiwa umekosea, rudi chini, mama atakuwa ndio hakimu, wewe utakuwa mtuhumiwa, malizeni kesi.
Kweli kabisa. Mtumiwa.
Ndio.
Ni sahihi kabisa. Ni kweli.
Lakini mwanamke ni hivyo hivyo, ukikosea mume atakuwa hakimu, malizeni kesi.
Kaeni chini.
Mkitaka mtu wa tatu, muiteni Mungu kwa imani yenu, mtaishi vizuri.
Ni sawa sawa. Hilo ni sahihi.
Sawa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo tumegundua kwamba matatizo ya mke na mume lazima kwanza yazungumzwe wenyewe baina ya mke na mume,
Na watu
Na mume
kwa hatua yoyote, hatua ya kuvutia na subira, kumvutia subira mwenye jaziba kwanza ashuke, ili mazungumzo yaweze kupatikana vizuri ya amani.
ya amani.
Kwamba unaweza tu mkafanya kosa, mwanamume akakosea au mwanamke akakosea, lakini mmoja akapandwa na tempa. Kwa hiyo tahadhari yako hapo ni kuiangalia tempa ya mwenza wako ikoje.
ikoje?
Je, nikimwambia, nikiongea naye tutasikilizana?
Atalipokea vipi? Ndio.
Kwa hiyo ukiona tempa yake iko juu, fanya namna tempa ishuke, na wewe jizuie, ili upate muda mwafaka, muda mzuri, sehemu sahihi, mahala sahihi, na kuongea maneno yaliyo sahihi, mtasikilizana.
Ni kweli, ni sahihi.
Lakini ikishindikana kabisa, kama anavyosema, tumshirikishe Mungu.
Ndio kitu cha kwanza.
Kumshirikisha Mungu kwa maana kurudi kwenye vitabu vya Mungu, kwa maana wakati mwingine watu wanakwenda kwenye viongozi wa dini waliowafungisha
Ndio.
Sahihi.
ndoa, kwamba viongozi wa dini watasemaje juu yetu, kwa sababu ndoa labda imeanzia kule, maana kuna ndoa za dini ndo tunazo wa Tanzania kwa asilimia nyingi, wachache ndo wako za serikalini. Kwa hivyo turudi kwenye viongozi wa dini, ndo kwa Mungu kule, kwamba watuambie kwa dalili za vitabu za maandiko mbalimbali, tatizo letu linatatuliwa vipi, jambo letu linaishaje. Lakini kubwa subira, subira inakuwa ni hali ya juu. Lakini kuna changamoto, kuna mtu amekwenda kwenye vitabu vya Mungu, amekwenda kwenye dini, anakwenda anaambiwa kwa Mungu kuna moto.
Haziwezi
Nikasema mimi babu, hapana, kama mpango huo mimi kwa Mungu naenda, nakuja funga komeo, mimi siingie huko peponi. Changamoto hizo zipo. Tayari akili ya mtu ishaingia tope, aidha kwa vishawishi, aidha kwa namna yoyote.
Tena nyingi sana.
Kwa hiyo tahadhari kwamba subira mara baada ya tatizo kutokea, changamoto kujitokeza, subira ni msingi wa maisha. Lakini pia na kusikiliza ushauri wa mwenza wako ndani. Hata kama una hasira, lazima utumie nafasi ya kufanyia kazi maneno aliyokuambia, hata kama hujamjibu vizuri kwa wakati ule, ili baadaye uweze kujisahihisha vizuri. Kwa hiyo tunasema ni
hilo bwana Hussein,
ndio kaka,
kiukweli maisha ya ndoa ni changamoto.
ndio,
Yaani kiujumla mimi nilifikia hatua mpaka mama mkwe siku moja alinipigia simu akaniambia, mwanangu, hivi bado mnaishi pamoja?
ndio,
Nikamwambia mama, kwani tatizo nini?
du ndio mama anauliza,
Miaka 4 imepita bila kupeleka mashtaka aina yoyote.
I say
Narudi nyumbani, mke wangu naye ananiambia, bwana, mama akanipigia simu. Nikamwambia akakupigia simu kakwambiaje? Ananiuliza, mbona nyinyi mgombanagi huku, dada yenu kila siku anagombana kila siku, kwani nyinyi mnaishije? Nikamwambia bwana, sikiliza. Unajua Kikubwa ni kuelewana. Sawa.
Kweli kabisa.
Nadhani jinsi tunavyoishi wewe mwenyewe unaona. Nimekukosea, umenikosea, tunakaa chini sisi wawili tunayamaliza. Umeona? Na uvumilivu kati yetu tuliouweka ni mzuri zaidi, ndio maana maisha yanazidi na Mungu anaweka mkono wake katikati. Mwenyezi Mungu anaweka baraka zake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo inabidi uwe mfano kwa watu wengine. Ndio maana kitu kama hiki ndio watu hawakiwezi.
Wakiwezi vumilia.
Hawakiwezi. Na vijana wenzangu wengi sana hawakiwezi. Anaoa wiki mbili, utasikia mtu kapigwa mabuti, kapitishiwa ukutani, upande wa pili. Ya.
Unajua ni kwa nini yanaingia hayo? Hayo yanaingia sababu ya stori za vijiweni, stori za kwenye masaluni, stori za sehemu mbalimbali.
Kweli
Ndio.
Stori zinaweza zikawa ni stori za kweli ama si za kweli, lakini kuna mtu anakopi na kupesti, yani anachukua stori za vijiweni anakwenda kuyafanya ndo maisha yeye na mkewe. Kwa maana vijiweni wanazungumza mengi juu ya ndoa, juu ya mambo tofauti tofauti, japo vijiwe vipo vizuri vinazungumzia mambo mazuri vipo, na vipo vijiwe ambavyo vinazungumzia mambo mabaya, na
sana.
Ya kupotosha ndio.
pale yanazungumzwa mambo mengi. Mtu anajinasibu, mimi mke wangu bwana nilimfanya hivi, kumbe ana act akija kurudi ndani anakuwa kama poyoyo tu, anakuwa mpole. Yaani unaweza kumkuta kijiweni anajinasibu, mimi mke wangu mimi asitie ujinga,
Haongei lolote.
Amchelewagi kusema mnakula nazi.
nampiga mbata, nampiga mbata mke wangu.
Akirudi nyumbani anapigwa yeye.
Kumbe nyumbani
Akirudi nyumbani na ubamusa wake anakuna nazi, anafua nguo, yaani yuko yule sasa wewe unamsikiliza ukakopi kama yalivyo, ukaenda kuishi kwenye nyumbani kwako, maana yake unaharibikiwa.
Ukaondoka nayo hivyo hivyo mpaka kwako. Hilo ni tatizo sana.
sana.
Na wapo kina mama wengi wenye vikundi vikundi, wakikutana baadhi yao wanakopi hayo mambo. Kumbe inawezekana mtu anaanzisha story hiyo kunogesha kijiwe, anauza bidhaa yake pale, ama yupo katika saluni, ama yupo popote kunogesha mjadala pale ili bidhaa yake endelee kufanyaje, kuuzika.
Ndio.
Sio ndo uhalisia wa maisha. Lakini vijana wengi wamekopi, wamekopi, wamekopi.
Lakini sasa Bwana Hussein,
Kwa mfano hata maisha ya tunaangalia baadhi ya movie mbalimbali wanavyoelimisha kwamba hili halifai, hili linafaa. Wapo watu wanatazama movie hawaangalii linalofaa, lile ambalo halifai wanaenda kuliishi katika nyumba yao.
Unalibeba kama
Wanageuza ile movie kuchukua kama ndio maisha.
maisha
Kumbe movie imefundisha kwamba hili halifai katika maisha ya dunia, hili linafaa, fuata hili.
hili linafaa.
Sasa akili zilivyokuwa za baadhi ya watu hazifocus vizuri, wanachanganya, wanachukua yote kwa pamoja, wanaingiza ndani, na hapo ndipo inapokuja ndoa kuvurugika.
Mtafaruku.
Kusikiliza maneno ya mashoga ambao si rasmi kwako na wala si wazuri. Unajua hakuna shoga anayependa ule nyama yale mlenda kila siku,
Haiwezekani.
Hakuna kitu kama hicho.
Haiwezekani.
lakini hakuna rafiki wa aina hiyo lakini pia
Lakini pia hapo hapo utakuta kuna baadhi ya wanaume na baadhi ya wanawake wale wanapenda sana kuongea.
ndio ndio ndio
Unaona, utakuta mtu anachukua mada kutoka nyumbani kwake anampelekea mwenzie.
ndio
Unaona? Kwa hiyo mwenzie anapompelekea, aidha labda yeye alipeleka tu kwa kutaka ushauri.
okay.
Unaona? Na kuna mwingine hawezi kukaa na jambo lake.
Ndio
Unaona? Kwa hiyo kama huwezi kukaa na jambo lako la siri ndani, usitegemee mwenzako anaweza akakaa nalo wewe jambo lako akakufichia. Pale atazidi kukufanyaje? Kukuumiza wewe, atakutangaza na atakuumiza.
kukutangaza
Kwa pale anavyokuumiza wewe utashindwa kuwa na nini?
okay.
Na msimamo. Kuumiza kwenyewe sio mpaka usikie kwa watu pale pale.
Ndio
Unaweza kumwambia jambo zuri, bwana wewe, wanaume wote ndio walivyo, achana naye.
ndio wale wale
Ehe, kumbe wewe mwenyewe unayeishi na mume wako ndani ndio unajua kwamba mume wangu mimi yuko hivi au mke wangu mimi yuko hivi. Sasa wewe ndio unatakiwa uwe na msimamo wako unapompelekea mtu jambo, wewe ndio unamjua mke wako, unamjua mume wako.
unamjua mume wake
Sasa watu wengi sana, sawa, mwanaume anaweza akakosea kidogo, mwanamke anaweza akakosea kidogo tu, anampelekea ndugu au rafiki yake.
ndio
Pale anapompelekea ile mada, yeye ndo anamjua mume wake vizuri tu, yeye ndo anamjua mke wake vizuri, lakini atakuta akimwambia jambo kidogo tu, jambo yani kidogo tu, utakuta yani anaharibu kila kitu.
mke wake
Pale anatoka kwenye ule uwepo wake wa maisha yake, anasahau kabisa kwamba mume wake ana tabia hii, umeona?
ndio
Pale tayari mtu kasha kuharibu kiakili.
kiakili.
Lakini wewe sosi kubwa ni wewe mwenyewe ndo unajua mke wako alivyo, unajua mume wako alivyo.
Unajua ni kwa nini? Upo msemo watu wengine wametafsiri vibaya. Upo msemo unaosema mwanamume lazima uwe na maamuzi magumu, kadhalika na mwanamke lazima uwe na maamuzi magumu. Hawajui tafsiri pana ya maamuzi magumu.
Sio maamuzi magumu kwa kila jambo katika nyumba. Hata kama umekosea wewe, kuna tatizo la nyumba, fanya maamuzi magumu. Hapana. Yapo maamuzi magumu ya kutengeneza, hayo yatakuwa yaendee, lakini maamuzi magumu kwenye kubomoa hayafai.
Sawa.
Kwa hiyo huu msemo pia watu wameuchukulia tofauti tofauti.
Ndio ile wanasema za kuambiwa changanya na za kwako.
Changanya na
Ndio.
Ile umeshaambiwa kwenye kijiwe, kwenye nini.
ndiyo
Sasa na wewe mwenyewe kaa utafakari. Kwenye kijiwe unaweza kupata wazo zuri likaboresha maisha yako.
maisha yako,
Ndio.
Kwa hiyo kama huchambui, wewe unabeba yote unapeleka nyumbani kwako, maanake unatengeneza matatizo.
ndiyo matatizo,
Matatizo kwa
Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni sisi wanandoa kwanza kuamini tumeingia kwenye ndoa kwa upendo, tumeingia kwenye ndoa mitikisiko midogo midogo tuivumilie.
ndiyo, ndiyo. Asante ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi pendwa, kipindi cha Gumzo la Ndoa. Na leo nipo na wasanii mbalimbali, tunakwenda kukamilisha kipindi chetu hiki. Tuko ukingoni kabisa mwa Gumzo la Ndoa, na natoa nafasi ya kuwashiriki wa Gumzo la Ndoa kwa neno la mwisho katika kipindi hiki, hasa kuna changamoto za maisha ya ndoa na nini kifanyike watu kuendelea kudumu kwenye ndoa. Karibu, neno la mwisho.
Cha kwanza, upendo.
Ndio, ndio,
Upendo utaleta uvumilivu, upendo utaleta masikilizano, upendo utaleta uaminifu.
ndio.
Lakini tuwajibike. Yaani kwenye maisha ya ndoa yanatakiwa kuwajibika, kila mtu kwa nafasi yake.
Kuwajibika yake,
Heshima ya mtu inaletwa na mtu mwenyewe. Usipowajibika utajidharau mwenyewe, uwe mwanamke uwe mwanaume.
uwe mwanaume
Heshima ya mtu
uletwe na mtu mwenyewe.
na mtu mwenyewe.
Asante. Mshiriki mwingine, karibu, neno la mwisho.
Sawa, asante kwa watazamaji wetu pia.
Ndio,
Na kuna msemo wanasema sasa hivi
ndio,
kwamba unatakiwa ukaze.
ndio,
Mama, baba wa familia, unatakiwa ukaze, usimame kwenye nafasi yako.
ndio,
Tena ukaze, sio ukaze kidogo, yani ukaze kisawa sawa, ili tu kuokoa familia yako, kuokoa ndoa yako.
barabara,
Sawa. Kwa sababu mnapokuwa na masikilizano, japokuwa amesema upendo ndio unabeba kila kitu, lakini pia mtapokuwa na masikilizano, masikilizano haya natakiwa wote muwe lenu hili moja na mkaze, yani kukaza, yani ukaze ile kisawa sawa, sio kidogo, ndoa isiteteleke, sio kwa baba, sio kwa mama.
ndio, kila kitu moja, ndoa isitetereke, uwe kwa mama. Sawa sawa. Asante mshiriki, karibu mshiriki kumaliza neno la mwisho.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwa mimi binafsi nashukuru, kwa mimi binafsi kwa upande wangu, lakini nawasihi vijana wenzangu kwa masuala mazima ya ndoa, tuwe wavumilivu, tupendane, mpende mwenzio naye pia akupende.
Ndio, ndio,
Mmekoseana, kaeni chini myamalize kama watu wazima, haswa vijana wenye rika langu mimi, maana bado tuna safari ndefu, bado tuna safari ndefu sana.
kweli kabisa, kweli,
Lakini kuna changamoto moja ambayo inatakiwa kuiangalia sana.
ndio,
Kuna watu wanaitwa ndugu.
ndio,
Ndugu hawa, yani kiukweli inabidi kusimama, inabidi kusimama. Bila ya hivyo ndoa haiwezi kudumu, sababu kuna wengine wanakupenda asilimia labda 80, asilimia 20 hawakupendi, yani muda wote wanataka mtafaruku tu hapo, kila mtu apite kivyake, yani ndio inakuwa furaha kwao.
ndio. Kuna wengine hawakupendi
Sasa upendo wa watu wengi usije ukasababisha ukavurugika kwenye ndoa yenu.
kwenye ndoa yenu.
Yaani upendo wao inabidi na Mungu mwenyewe auwekee mkono wake, uwe na baraka, maisha yaendelee.
Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi Maridhawa kinachokuletea moja kwa moja katika kukiangalia na kupata elimu iliyokuwa ni bora, kipindi chako hiki cha Gumzo la Ndoa. Mimi mtangazaji wako wa kipindi chako bora kabisa na kuletea matangazo moja kwa moja, kwa majina naitwa Hussein Mustafa Hussein, nikishiriki vyema na washiriki nguli kabisa wa kipindi hiki na wasanii nguli nchini Tanzania. Karibu mshiriki,
Asante. Kwa majina naitwa Maanisha Emedi, ni mshiriki wa kipindi hichi la Gumzo la Ndoa. Asanteni sana wapenzi watazamaji.
karibu mshiriki katika kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Juma Constantino, ni mshiriki wa kipindi cha Gumzo la Ndoa, na hii ikiwa episode ya 5.
Karibu kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Pogwa MC Bonge, nikishiriki katika Gumzo la Ndoa. Tunasema endelea kuwa nasi.
Asante ndugu mtazamaji, Tunakuomba ufuatilie moja kwa moja katika channel yetu ya YouTube Ngomelo Media. Na sasa tumemaliza episode ya 5, tunakwenda kwenye episode ya 6. Na kuomba usikose episode ya 6, hii hapa inakuja. Asante.